Kusudi la Mungu akitaka litimizwe mahali popote kule, haijalishi kuna nguvu kiasi gani ambazo zinaleta upinzani kwenye jambo la Mungu, lakini huwe na uhakika jambo la Mungu litatimia, haijalishi upinzani uliopo mahali ulipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Najua asilimia 98 wote ni wenyeji wa Somanga. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ila kwa ambao wanifahamu kwa majina yangu matatu ni Vicent William Munishi, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ukae mkao wa kufundishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa kutafakari kwa siku ya leo kinasema umuhimu wa fikra zako kwenye maisha yako na mafanikio yako. Umuhimu wa fikra zako, umuhimu wa fikra zako kwenye maisha yako na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umuhimu wa fikra zako kwenye maisha yako na mafanikio yako. Kristo asifiwe sana. Lengo la somo ni ili ujue thamani ya fikra zako na ili uweze kuzitumia fikra zako kutengeneza aina na kiwango kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la pili ni ili ufahamu thamani ya fikra zako ndani ya Yesu Kristo. Ufahamu thamani ya fikra zako ndani ya Yesu Kristo. Yaani ujue umuhimu wa fikra zako ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu umeokoka, umefanyika kiumbe kipya. Kwa hiyo at least automatically na fikra zako zimebadilika na kuwa upya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Mithali 23. Mithali 23 nitasoma mstari mdogo ule wa 7. Mithali 23 nitasoma mstari mdogo ule wa 7. Mithali 23 mstari mdogo ni ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu amefika mahali hapo. Mithali 23 mstari mdogo ni ule mstari wa 20, mstari wa 7. Haleluya. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Mithali 23 mstari mdogo ule wa 7. Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia kula, kunywa, lakini hauwi pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwenye Biblia ya Kiingereza lile neno ambalo nasema aonavyo nafsini mwake, kwenye Biblia ya Kiingereza ameweka maana nzuri sana. Anasema as a man thinketh. The way unavyofikiri, namna unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna unavyofikiri. Namna unavyofikiri. Haleluya. Namna unavyofikiri. Sasa nazungumza habari ya fikra. Ndio maana nikasema nazungumza habari ya umuhimu wa fikra kwenye maisha yako na mafanikio yako. Nazungumza umuhimu wa fikra kwenye maisha yako. Kama una fikra na unafahamu una fikra, alafu haujui umuhimu wa kuwa na hizo fikra kwenye maisha yako, ni sawa sawa na kuwa na chakula ndani alafu unasema una njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na kuwa na chakula ndani alafu unasema una njaa. Haleluya. Umuhimu wa fikra kwenye maisha yako na mafanikio yako. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa fikra ni kitu gani? Au fikira ni kitu gani?
Ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokaa ndani ya mtu, unaofunua kiwango cha ufahamu alichonacho mtu ndani yake. Nimesema fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokaa ndani ya mtu, unaofunua kiwango cha ufahamu alichonacho mtu ndani yake. Na maana ya pili ya fikra, fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokaa ndani ya mtu, unaomtengenezea misimamo ya kiutekelezaji ndani yake. Narudia tena, fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokaa ndani ya mtu, unaofunua kiwango cha ufahamu alichonacho mtu ndani yake. Na maana ya pili, fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaokaa ndani ya mtu kumsaidia kutengeneza misimamo ya kiutekelezaji ndani yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni rahisi sana kiwe kizuri au kiwe kibaya, kile unachokifikiria ni rahisi kukitekeleza. Nasema hivi, ni rahisi sana kitu kizuri au kibaya unachokifikiria ni rahisi kukitekeleza. Kwa sababu gani? Kimeshatengeneza misimamo ya wewe kukitekeleza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalau nimeandaa utaratibu mzuri hapa, angalau unaweza kukusaidia kwa mtiririko ambao niweka mahali hapa, angalau ukusaidie upate angalau vitu viwili vitatu, angalau unapofanya maombi juu ya kuombea fikra zako ili ziweze kukusaidia kwenye maisha yako, utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na jambo la kwanza, fikra ziliumbwa zikae ndani ya mtu, ndani ya nafsi ya mtu, kwa lengo la kumsaidia, kwa lengo la kumsaidia kutengeneza aina na kiwango cha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikra ziliumbwa zikae ndani ya nafsi ya mtu kwa lengo la kumsaidia kutengeneza aina na kiwango cha maisha ndani ya mtu kwenye kila eneo linalomhusu huyo mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari mdogo ni ule wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Aliyefika mahali hapo anaweza akasoma.
Amina. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa sura ya kwanza mlango wa pili nao unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mpenzi, anamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kwa maana nyingine, mafanikio ya kimaisha ya kawaida yanatokana na mafanikio ya kwenye fikra, kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yako ya kimaisha ya kawaida yanatokana na mafanikio yako ya fikra kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. That means neno la Mungu linasema kwamba kila ambacho unachokiona kawaida kimetokana na neno la Mungu. Na neno la Mungu halitoki kwenye ulimwengu wa kawaida. Neno la Mungu linatoka kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini maandiko yanatoka kwenye ulimwengu wa kawaida. Hii ni Biblia imebeba maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe kazi ya fikra yako ni kubadilisha maandiko hayo yawe neno la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata usome Biblia, kusudi la Mungu Akitaka litimizwe mahali popote kule, haijalishi kuna nguvu kiasi gani ambazo zinaleta upinzani kwenye jambo la Mungu, lakini huwe na uhakika jambo la Mungu litatimia, haijalishi upinzani uliopo mahali ulipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Najua asilimia 98 wote ni wenyeji wa Somanga. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ila kwa ambao wanifahamu kwa majina yangu matatu ni Vicent William Munishi, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ukawa.